Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Mara baada ya kushuhudia kivumbi cha ligi ya mabingwa lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, huku klabu ya Simba ikitakata kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Yako mengi ambayo yamejitokeza, lakini kubwa zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuipongeza klabu ya Simba kupitia mitandao yake ya kijamii ikiwemo Instagram lakini pia Twitter pale ama X. Nikinukuu kile ambacho kimeandikwa kupitia ukurasa rasmi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anasema: pongezi kwa klabu ya Simba kwa ushindi katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien. Mnaendelea kutupa Watanzania furaha na burudani kwa kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu kimataifa, huku tukiendelea kubaki wamoja katika kazi, amani, umoja, utulivu na mshikamano. Ninawatakia kila laheri katika michezo yenu inayofuata. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawatakia kila laheri, lakini pia akiwa anawapongeza klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kupata ushindi huu. Baada ya mchezo huo yalitokea mengi kwelikweli, ikiwemo wa mashabiki kung'oa viti wakiwemo wa klabu ya CS Sfaxien, lakini pia vurugu za wachezaji wa CS Sfaxien kwa walinzi wale wa pale uwanjani, mashabiki pia ambayo imesababisha hasara tofauti tofauti kama vile kung'olewa hivyo viti na vitu vingine. Mapema leo hii imetoka taarifa katika Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo waziri wake ni Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ametoa taarifa kuhusiana na vurugu hizo ambazo zilijitokeza mara baada ya mchezo huo kuisha na viti kuweza kuvunjwa. Nikianza kunukuu kile ambacho kimeandikwa, taarifa hii inasema: Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na Club Sportif CS Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Kabudi, waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa taarifa hii ikiwa imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Maoni yako weka hapo na tutakuja kuyapitia wakati mwingine.